Naitwa Gloria Mnhambo. Mimi ni msimamizi wa ofisi ya Bodi ya Utalii Tanzania Kanda ya Ziwa. Leo hii tumekuwa na kikao na wadau wa utalii wa Mwanza ambapo tumeomba waweze kuja kutupa maoni yao na mapendekezo yao katika ule mpango mkakati wa TTB ambao sasa hivi uko katika maandalizi. Tunashukuru kwamba mwitikio umekuwa ni mzuri na ni mkubwa na watu wanatoa maoni yao, lakini kusudi kubwa tumependa tuwashirikishe wadau wetu wa utalii ili tuwe na tekeleza ile dhana ambayo tunasema PPP, Public Private Partnership, yani serikali na wadau binafsi tunashirikiana katika shughuli za utalii na tunashirikiana na wadau wa utalii katika kutangaza vivutio vya utalii, tunashirikiana katika kukuza sekta ya utalii na pia katika kuhamasisha utalii wa ndani.
Kwa jina naitwa Dickson Vincent Ngereza, ni marketing manager Gold Crest Hotel Mwanza. Endapo yale maoni yote ambayo tumeyatoa kwa TTB yakifanyiwa kazi, itatusaidia soko katika upande wa accommodation, katika upande wa vinywaji kwenda. Kwa sababu gani? Kwa mfano, ikitokea ni watalii wengi wanatumia upande huu wa kanda ya ziwa, let's say kwa mfano watatumia airport hii vizuri kuelekea labda kwenye mbuga za wanyama ambazo zina around hii Mwanza, tutapata watu wengi wa kulala vyumbani, tutapata watu wengi wa kutumia katika vitu tofauti tofauti, yani nikiwa namaanisha chakula, nikiwa namaanisha vinywaji. Hivyo vitasababisha watu wengi kuinvest katika hotel, lakini vile vile watu wengi kuweza kupata faida.
Watalii watakapokuja hapa tuna vitu vingi sana. Kwanza watapata kuona vyakula vya asili kanda hii ya Ziwa Tanzania, lakini pia hata vya sehemu hizo wanazotoka pia watavipata, vipo hapa.
Vyakula kama aina gani?
Vya Kihindi, tunazungumza vyakula vya Kichina, vya Kisukuma, Wahaya, vyote vinapatikana. Of course unapozungumzia kanda ya Ziwa manake kwanza utazungumzia samaki, sato, sangala, matoke, vitu kama hivyo vyote unavipata.
Naitwa Richard Raphael Buruma, ni mhifadhi wa makumbusho ya Wasukuma yaliyoko Bujora. Mpango mkakati wa miaka 5 huu wa TTB utasaidia kukuza sekta hii ya utalii, hasa katika swala zima la utalii wa ndani katika shughuli yetu ya vivutio vya utalii wa kitamaduni vilivyoko pale Bujora. Kwanza kabisa tukianzia kwamba itakuwa ni muda mwafaka, lakini kwa watu mwafaka na kwa malengo mahususi ambayo nchi imedhamiria kukuza uchumi kupitia sekta hii ya utalii.
Mimi naitwa Aniseti Bureta, ni meneja wa shirika la ndege la Air Tanzania kwenye kituo cha Mwanza. Katika miezi michache ijayo tuna mpango wa kuleta ndege kubwa zaidi ambayo itakuwa ina operate katika hii ruti kuhakikisha kama tunabeba watalii wengi zaidi, watalii wa ndani na watalii wa nje. Sisi tunashauri bodi ya utalii isiangalie tu watalii wa nje, bali pia tuangalie watalii wa ndani, wahamasishwe, wapewe elimu ili waweze kutembelea vivutio vyetu vingi vilivyopo Mwanza, Mara na mikoa jirani ya Shinyanga na Simiyu. Watu wengi bado hawana ufahamu mkubwa kuhusu vivutio ambavyo vipo katika kanda hii ya Tanzania. Tumejipanga kuwabeba wote kwa wingi wao na kwa umoja kuja kutembelea vivutio vyetu hasa Serengeti na vile vilivyopo mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kukuza hii sekta.